Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Unajua bwana, wanasema siku zote lisemwalo lipo, kama halipo basi linakuja. Nadhani mafanikio ya Simba, unapotaja mafanikio hayo huwezi kuwasahau wachezaji ambao wapo ndani ya klabu hiyo ambao wanaifanya Simba iweze kutambulika na logo yao iweze kukua zaidi kutokana na ubora walionao hadi hivi sasa. Kufanya vizuri kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kufanya vizuri kwenye mashindano ya ligi kuu Vodacom Tanzania Bara VPL misimu minne mfululizo, ambapo Simba amechukua mara tatu, lakini hivi sasa msimu huu umeonekana na mbio kuwa ubingwa kuwa ukakasi mkubwa sana, kwa sababu kila timu inahitaji kuchukua ubingwa. Vilabu vitatu Simba, Yanga pamoja na Azam. So kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Simba hadi hivi sasa ni kuhusiana na tetesi za usajili ambazo zinaelezea mchezaji ambaye amedumu kwa muda mrefu sana na kinda, anaweza nikamzungumzia Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior ambaye ameongeza mkataba wa miaka mitatu kuitumikia klabu hiyo, mkataba ambao una thamani ya milioni 420 ambayo ada ya usajili bwana ni milioni 60, huku mshahara wake utakuwa unalipwa kwa shilingi milioni 10 kwa mwezi. Je, wanadhani kwa mwaka itakuwa ni milioni 120. So hiyo ndo kinachoendelea ndani ya klabu ya Simba kuhusiana na tetesi zile ambazo zilikuwa zinaelezea kwamba Mohamed Hussein huenda akatimkia kunako klabu ya Yanga, ambao inasemekana kwamba klabu ya Yanga waliweka dau la shilingi milioni 100 kunasa saini ya Mohamed Hussein Tshabalala, lakini mambo yakawa ndivyo sivyo, na basi yeye kaikataa ofa hiyo na kuendelea kuwatumikia mabingwa watetezi wa Simba Sports Club, ambapo amesaini mkataba wa miaka mitatu kuendelea kuitumikia klabu hiyo hadi msimu wa mwaka 2024. Congratulations kwa Mohamed Hussein kutokana na ubora ambao amekuwa akiuonesha ndani ya klabu ya Simba. So naweza nikasema amewapa challenge wachezaji wengi sana, lakini amempa challenge kubwa sana Asante Kwasi ambaye alionekana kuwa na uwezo wa hali ya juu kipindi anakuja Simba, lakini pia ujio wa Gadiel Michael, watu wengi waliamini kwamba anakuja kufanya mapinduzi makubwa sana katika nafasi ya Mohamed Hussein Tshabalala, lakini dogo aliendelea kuonesha uwezo wake, aliendelea kuonesha fiziki yake, na hadi leo tunamuona yupo beki bora na nahodha kikosi cha Simba, nahodha msaidizi, ikiwa nahodha mkuu ni John Bocco. Lakini kuhusiana na story hiyo, ikiwa bwana Mohamed Hussein Tshabalala baada ya kufanyiwa kuongeza mkataba, kuna tetesi ambazo zilikuwa zinasadikika kwamba Yanga huenda akamchukua, lakini mambo ndo yapo hivyo. Hiyo ni tetesi ambayo inamhusu Mohamed Hussein Tshabalala. Naweza nikasema kwa wakati wa usajili vitu ambavyo wanaviangalia hasa ni umri, performance ya wakati huo na kitu gani ambacho anakifanya na experience ya mtu jinsi ambavyo kile ambacho anakifanya. Nadhani Simba wameweza kufanya jambo la maana sana kumuongeza Mohamed Hussein Tshabalala wa muda, kwa sababu ni mmoja wa wachezaji bora sana, mabeki bora wa pembeni hasa upande wa kushoto kwa misimu takribani mitatu minne hivi sasa. Lakini nikukumbushe tu kwamba hizi stories zinashikwa na udhamini mkubwa wa NewVisionVTC Driving School, chuo bora ambacho kinakupa wasaa kuweza kujifunza udereva kwa muda mchache sana. NewVisionVTC Driving School ni wanakuambia bwana, njoo Ulaya tumeihamishia New Vision kwa sababu tuna mashine za kisasa na zenye ubora wa hali ya juu kuweza kufanya mwanafunzi kuweza kutambua na kujifunza gari kwa urahisi sana, kwa sababu mashine za Sediro ni mashine ambazo zinakuelezea kila kitu, kila kitu unajifunza kupitia mashine. Ndani ya siku kadhaa basi unakuwa ushakamilika kuwa dereva. Lakini kwa mawasiliano zaidi unaweza kuwapigia kwa simu namba 0783 847004, 0783 847004. So hicho ndo kinachohusiana na chuo cha NewVisionVTC ambao tunalipa bili kutokana na kwamba wanatufanya tuzidi kutamba ndani kutokana na zile story ambazo tunakuwa tunakupenyezea hapa karibu. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga ambaye nilikuwa nakuletea uchambuzi in short kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe ambaye ameongeza mkataba muda wa miaka mitatu ndani ya klabu ya Simba kuendelea kuwatumikia ama kuendelea kubaki kwenye viunga vya Msimbazi. Asante, sina la ziada.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.